Ujumbe gani ambao ungependa kuwapa wanafunzi, wazazi, walezi na umma wa Tanzania kuhusiana na mchakato wa mikopo kwa mwaka wa masomo 25/26?
Kwanza, kwa wale ambao wameshajaza lakini hawajakamilisha, watumie huu muda uliobaki kukamilisha maombi ya mkopo, na wahakikishe kwamba taarifa wanazozitoa wamezitoa kwa usahihi. Pia usiwasilishe fomu yako kama unajua bado hujasaini, kwa sababu kuna wengine anakuwa ameshatuma alafu ndo anakumbuka kwamba sikusaini. Kwa hiyo hakikisha unaipitia fomu yako kabla ya kuituma kwenye mfumo. Angalia kurasa zile mbili za muhimu kama tulivyosema, ukurasa namba 2, ukurasa namba 5, umeweka picha, umesaini, mihuri imegongwa kabla ya wewe kubofya kitufe cha mwisho kabisa kuonyesha kwamba unawasilisha fomu hiyo. Lakini pia kwa wazazi, kwa wanafunzi ambao hawajaanza kabisa kuomba, lakini wazazi wao wanaamini kwamba wanafunzi hao wanatakiwa kuomba mkopo, basi wawahimize watumie muda huu walau wawe wameshajisajili kufikia kesho kutwa, alafu tutawapa muda wa kuweza kukamilisha fomu zao mtandaoni. Kwa hiyo ni muhimu sana kutumia muda uliobaki badala ya kusubiri tufunge alafu ndio uombe kwamba tunaomba dirisha lifunguliwe tena tuweze kujaza.